Kwamba watu wanne wameaga dunia kufuatia ajali ya barabarani huko Tharaka Nithi baada ya gari walimokuwa wakisafiria kuanguka kwenye daraja la Nithi. Baadhi yao walipata majeraha na sasa wanaendelea kupokea matibabu. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Basi hilo lililokuwa limebeba zaidi ya abiria 30 lilipata ajali mwendo wa dhuhuri baada ya kuanguka darajani Nithi kwenye barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Meru. Inasemekana watu wanne waliaga papo hapo na wengine kujeruhiwa.
This place has been nicknamed as a hotspot all along, but we call upon the drivers and more especially the owners of the motor vehicles, because since I've said we have not known the cause of the accident and we have not known whom to blame, because some of the cases may be mechanical. And we also ask for the drivers and the owners of the motor vehicles to actually get their vehicle to be roadworthy at all times, more especially the public service vehicles.
Majeruhi walipelekwa kwenye hospitali mbalimbali kuuguzwa, polisi wakisema baadhi yao wakiwa katika hali mahututi. Shughuli za kutafuta familia za waathiriwa zikiendelea, wito umetolewa kwa umma kutoa ripoti kuhusu walimokuwa ndani ya basi hilo linalomilikiwa na kampuni ya Kensilver.
These are passengers whom we don't know who their relatives could be. These are passengers who are traveling to the various destinations, and the relatives are yet to be identified as the bodies are yet to be identified.
Uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kilichosababisha ajali hiyo.
Ni lini tutabadilisha mienendo yetu sisi wote ndio tuhakikishe kwamba tumemaliza ajali za barabara? Kama mimi kama waziri wenu ninataka kuambia ajali nyingi inatokana na careless driving, reckless driving.
Polisi pia wametoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wanaposafiri katika eneo hilo. Kevin Mutai, NTV.